Mwezi wa 5. Tunatamani sana kuona kwamba TRA wanakusanya kodi, lakini wananchi wanalipa kodi, serikali inapata fedha, halafu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anapeleka fedha kwa wananchi kwa maana ya kuwahudumia katika miradi ya maendeleo, lakini huduma za kijamii kwa wananchi. Tupate sasa kwa kifupi kutoka kwa meneja wetu wa TRA. Karibu meneja.
Mapato Tanzania kinaundwa na wajumbe mbalimbali, ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anakuwa ni mwenyekiti wa kamati hii. Meneja wa TRA kwenye eneo husika anakuwa ni katibu wa kamati hii ya ushauri wa kodi ya wilaya. Pia kamati hii inakuwa na wajumbe mbalimbali ambao wameainishwa kwenye kanuni za hiyo sheria ya kodi ya mapato kama afisa usalama wa wilaya, mkurugenzi wa eneo husika, afisa biashara, afisa ushirika, mbunge au mwenyekiti wa halmashauri ya eneo husika na wajumbe wengineo, hasa wakiwakilisha jumuiya au vyama vya wafanyabiashara. Lengo la kamati hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, lina majukumu mbalimbali ikiwemo kujadili usimamizi wa kodi kwenye eneo husika, kupendekeza mikakati mbalimbali ya kuongeza mapato ya serikali na kuishauri Mamlaka ya Mapato Tanzania namna ya kutekeleza sheria mbalimbali za ukusanyaji kodi. Kama nilivyoshasema mwenyekiti, tunaangalia utendaji wa TRA kwenye eneo husika kwa kipindi ambacho kamati inakaa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka huu wa fedha mwaka 2023 mwaka 2024 wilaya yetu ya Tanganyika ilikuwa imepangiwa kukusanya kwa kipindi cha Julai hadi Aprili, Julai mwaka jana hadi Aprili mwaka huu, wilaya yetu ya Tanganyika ilikuwa imepangiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 243,358,000. Pia wilaya yetu iliweza kufanikiwa kukusanya shilingi milioni 264,943,000 sawa na asilimia 109 ya utendaji kazi. Na kodi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, hutoka kwenye vyanzo mbalimbali, kutoka kwenye vyanzo kama vya ajira, vyanzo vya mapato ya biashara na mapato yatokanayo na uwekezaji kwenye eneo husika, ambapo hapa kwetu ni halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea kuwashukuru walipa kodi wetu kwa kuchangia kiasi hichi ambacho kimetuwezesha kufikia malengo ambayo tumepangia kwa kipindi hicho, yaani Julai 2023 hadi Aprili 2024, na kuhamasisha waendelee kuchangia kodi kwa maendeleo ya nchi yetu. Pia tunahamasisha walipa kodi wote, hasa wale wanaotumia mashine za EFD, watoe risiti pale wanapofanya mauzo, na pia wanunuzi wote wadai risiti za kielektroniki pale wanapopata bidhaa au wanaponunua bidhaa au kupata huduma kutoka kwa wafanyabiashara mbalimbali. Lengo ni kupata takwimu sahihi za serikali, ambapo takwimu hizi zitasaidia katika ukadiriaji na ukusanyaji wa mapato halali ya serikali kwa ajili ya maendeleo yetu na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Siri ya mafanikio ya kukusanya asilimia 109 kwa kipindi hichi cha miezi 10 ni ushirikiano mzuri kutoka kwa walipa kodi wetu. Walipa kodi wetu wamekuwa wakitimiza wajibu wao wa kulipa kodi kwa wakati na kutoa ushirikiano. Na pale kunapokuwa na changamoto, wamekuwa wakiripoti changamoto zao na tumekuwa tukizifanyia kazi. Kwa ushirikiano kutoka kwa walipa kodi wetu ndio umetuwezesha leo kufikia asilimia ambayo tunaizungumza, asilimia ya makusanyo ambayo ni 109 kwa kipindi cha miezi 10.
Swala la kulipa kodi Kulikuwa changamoto kidogo, changamoto ilikuwepo kipindi cha nyuma, lakini sasa changamoto haipo kwa sababu kuna mazingira rafiki ya kukutana kati ya wafanyabiashara pamoja na wasimamizi wa ukusanyaji wa mapato kwa maana ya TRA. Hii ndio imepelekea kwa wafanyabiashara kulipa kodi kwa hiari kwa wakati, lakini pia kutumia sana nguvu kama kipindi cha nyuma. Kwa hiyo katika hili naamini kabisa kwamba mahusiano ambayo aliyatengeneza Mheshimiwa Rais kati ya wafanyabiashara pamoja na wataalamu wa usimamizi wa kulipa kodi umepelekea katika hili. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pia nimpongeze meneja wa TRA wa wilaya ya Tanganyika kwa sababu kwa taarifa ambayo tunayo kwenye swala makadirio na ukusanyaji wa mapato kuanzia mwezi wa 7 ambao ulikuwa ni mwaka wa fedha 2023/24 mpaka mwezi wa 4, tumeshakusanya wamekusanya kodi ama mapato kwa asilimia 109 na bado tuna miezi miwili mbele. Naamini kabisa kwamba tunakwenda vizuri, lakini haya yote ni kwa sababu ya ushirikiano ambao tunautoa kwao pamoja na wafanyabiashara. Kwa hiyo katika hili kwenye kikao hiki kweli nipongeze sana. Lakini mimi kama mjumbe kwenye kikao hiki na sehemu ya majukumu yangu pamoja na madiwani ni kuhakikisha tunasaidiana na wenzetu wa mamlaka mapato kwenye wilaya kuhakikisha tunawashauri na kuwaelekeza maeneo ambayo tunaamini kabisa wakifika watakusanya kodi hizi kwa ajili ya manufaa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ni majukumu yetu kama madiwani. Nikiwa naamini Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba mapato haya ambayo yanakusanywa kwa nchi nzima kwa kupitia wilaya zetu na mikoa, baadaye yanacombine na kuwa ya nchi nzima, haya ndio yanayopelekea sasa Mheshimiwa Rais zile fedha kutuletea sisi na kwenda kutekeleza miradi mingi ambayo tumetekeleza katika wilaya hii. Kwa hiyo kazi yangu mimi kama mwenyekiti, lakini kwa niaba ya Mheshimiwa diwani, kuhakikisha tunawapa ushirikiano wenzetu maafisa wa TRA pamoja na maafisa biashara kufika kwenye hayo maeneo ambayo tunaamini kabisa kuna wafanyabiashara ambao wanatakiwa kulipa kodi. Lakini ushauri wa jumla ambao Mheshimiwa Mwenyekiti ni utoe sasa kwa wananchi wetu pamoja na wafanyabiashara. Kwanza ni kuwashauri wafanyabiashara walipe kodi kwa wakati, wote ambao wana sifa kulipa kodi. Kwa hiyo walipe kodi kwa wakati, lakini pia kuwashauri wananchi ambao kimsingi wao ndio wananunua bidhaa mbalimbali kudai risiti. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona sisi tunapotoka kwenye maeneo haya kwenye kata zetu kuna changamoto. Mara nyingi wananchi wetu wananunua bidhaa nyingi ambazo zinastahili kupewa risiti, hawapewi risiti. Nikiwa naamini kwa maana wafanyabiashara akilipa kodi fedha tunapata, lakini pia mwananchi akidai risiti kuna kodi ya asilimia inayoingia pale ambayo kikombaini fedha hizi ndio zinakuja sasa kuwa za jumla ambazo zinapelekea sisi kupata fedha kwenda kutekeleza miradi. Kwa hiyo wito wangu naombi kwa wananchi kuanzia wafanyabiashara ni kulipa kodi, lakini pia wananchi ambao ndio wananunua bidhaa hizi mbalimbali wadai risiti za elektroniki kwa sababu hizi kila maeneo zipo. Kwa hiyo wakifanya hivyo watakuwa wamemsaidia Mheshimiwa Rais kuisaidia serikali pamoja na maafisa kwamba sasa kila mtu atakuwa kwenye eneo lake amejitendea haki, kwa mfanyabiashara kulipa kodi, lakini pia na mwananchi ambaye ndio anayenunua bidhaa naye pia atakuwa amedai risiti. Lakini mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi lingine ama wito kwamba sasa sisi kama viongozi kuanzia mameneja TRA na maafisa biashara ni kwenda huko chini waliko wananchi kwenda kutoa elimu ya mlipa kodi.
Wazidi kufanya kazi vizuri, na katika kipindi chote ambacho wamekusanya hizi fedha hatukupokea malalamiko kwamba kuna watu wamefanyiwa ndivyo sivyo wafanyabiashara. Kwa hiyo tunaheshimu utaratibu, tunaheshimu kanuni na taratibu, lakini tunawapongeza pia wafanyabiashara, lakini na wananchi ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na mchango chanya katika kufanikisha ukusanyaji wa mapato na kuwezesha serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kufikia malengo haya. Sasa malengo haya yanapokuwa yamefikiwa, tofasiri yake ni nini? Tofasiri yake ni kwamba serikali inakuwa imekusanya fedha, na ile fedha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye Watanzania wote tunamtegemea, Ananyosha mkono wake kuja Tanganyika. Ninyi mnafahamu kwamba tunachokusanya hapa hakifikii hata theluthi, hata nusu, hata robo ya kile ambacho kinakuja kwetu. Anatuletea fedha nyingi ambazo zimekusanywa kutoka Tanganyika na maeneo mengine, vyanzo mbalimbali vya kodi hapa nchini. Lakini tofasiri ambayo tunataka tuizungumze hapa kwa wananchi na waielewe kwamba kila kodi ambayo inakusanywa na serikali huwa inarudi kwao kujenga miundombinu wezeshi ili wafanyabiashara, wakulima, wafugaji, wavuvi, wanafunzi, watoto na hata wazee, hata mtu yote ambaye hayuko kwenye biashara na huenda umri wake umeshaenda sana au umri wake bado hajafika kwenye kuanza kuzalisha, anakuwa ananufaika na uwezeshwaji unaofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia miradi ambayo anaijenga. Na inapofanyika hivyo tena inatoa fursa nyingine kwa wafanyabiashara kufanya biashara katika mazingira ambayo ni rafiki sana, mazingira wezeshi. Mheshimiwa Rais ameendelea kujenga barabara kupitia fedha za kodi. Ukitazama barabara ya kutoka Vikonge kwenda Tafe mpaka kwenda kule Mishamo, ambayo sasa hivi mkandarasi yuko site, zaidi ya bilioni 35 zimetoka kuifanya hiyo kazi. Kwa nini? Ili Watanzania wanaofanya biashara, wanaosafiri, wanaoenda kwenye misiba, kwenye harusi, kwenye masomo, wanaokwenda popote pale waweze kupita katika njia ambazo ziko bora na hivyo kurahisisha shughuli zao za kiuchumi. Eneo moja ambalo pia kodi hizi zimeenda sisi kwetu huku ni kwenye ujenzi wa miundombinu ya umeme. Tunafahamu kwamba Tanganyika ilikuwa na vijiji ambavyo takriban 27 ambavyo havikuwa na umeme, lakini kwa kasi ya Mheshimiwa Rais tunakaribia kumalizia vijiji vyote ambavyo havikuwa na umeme na vinakwenda mpaka kwenye vitongoji. Na umeme huu mchango wake kwenye biashara ni nini? Wapo ambao wanafanya biashara za M-Pesa, hawezi kufanya biashara ya M-Pesa kama simu haina chaji. Wapo wanaofanya biashara kutumia mashine za FD. FD haiwezi kufanya kazi kama haina chaji, hakuna umeme. Ndio maana umeme unajengwa ukifika kwenye kona zote. Sasa ili tuweze kuyafikia haya pamoja na shughuli zingine za umeme, tunatoa wito kwa wananchi wote, si tu kwa wafanyabiashara, isipokuwa hata kwa wale ambao ni walaji. Wakifika dukani kununua, wadai risiti ili mfanyabiashara huyu hesabu zake zisiwe na utata wakati TRA anapofika kutafuta kilicho cha serikali.